Hujambo, siku nyingine tena na kukaribisha katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Fuatana nami kwa dakika 15 zijazo kutoka hapa Washington DC. Madaktari wa Kenya wakosoa mpango wa Rais Kenyatta kukaribisha madaktari kutoka Cuba kufanya kazi nchini humo. Na wanawake wanaodai kutelekezwa na baba watoto wao Tanzania waeleza hisia zao.
Nilikuja nikaambiwa kwamba nitasikilizwa.
Naam, habari zetu hivi leo zinaanzia Kenya ambapo mpango wa kuajiri madaktari wa Cuba umekumbwa na pingamizi kutoka chama cha madaktari. Katibu mkuu wa chama hicho Ouma Oluga anasema hatua hiyo ni sawa na dharau kwa madaktari wapatao 1200 ambao hawajaajiriwa na serikali ya Kenya. Ouma amesema mpango huo ni sawa na kuimarisha uhusiano mzuri baina ya mataifa hayo mawili na wala hauna msingi wowote. Tumsikilize Hubbah Abdi kutoka Nairobi.
Hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuingia katika mkataba na Cuba ambao utahusu ushirikiano katika utafiti wa kimatibabu na kuajiri madaktari wa Cuba umepingwa vikali na madaktari hapa Kenya. Kulingana na katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini Kenya, Ouma Oluga, mpango huo ni wa kukejeli madaktari na zaidi ya madaktari 1200 ambao hawajaandikwa kazi licha ya wao kufuzu katika taaluma mbalimbali ya udaktari.
Mungu amepanga, lakini hata sisi tujaribu pia kupeana. Unaelewa? Gani private hata watakuambia kuna. Unajua, ndio hao madaktari wafanye kazi watahitaji a lot of support kwa sisi, na sisi ndio hatujahusishwa. Sasa sisi tunaambia serikali au watafute pali pengine wa kupeleka hao madaktari, lakini kwa hizi hospitali zetu sisi pia tutasema basi kama hao ndio wa kufanya kazi ni sawa, wafanye kazi, lakini sisi hatuta unganishwa kwa njia ambayo tunafikiria itakuwa hatari kwa Wakenya.
Japo madaktari kutoka Cuba watachunguzwa na chama cha madaktari KMPDU kabla ya kupewa idhini ya kuhudumu, Oluga anasema Kenya na madaktari waliobobea na badala yake kuitaka serikali ya Kenya kuiga mfumo matibabu ya nchi ya Cuba badala ya kuajiri madaktari.
So they have to sell the medications very expensively na upasuaji, na theater iko very busy. Kuna mikakati ya kuproduce specialist. I think ni tabia mbaya sana. It's shame that viongozi wetu kila saa wanafikiria tu kwenda nje kuleta madaktari, nao hawafanyi chochote kuhakikisha Wakenya ambao pia ni madaktari hawajapewa ruhusa na nafasi ya kutimu zaidi.
Mwaka jana madaktari walishiriki mgomo uliodumu kwa siku 100 na kusababisha sekta ya afya kuyumba, huku wananchi wa Kenya wakikosa huduma muhimu katika hospitali zote za umma nchini Kenya, jambo ambalo linadaiwa pia kuwa mpango wa kukabili migomo ya madaktari siku za usoni. Hata hivyo, Oluga anasema madaktari bado wana matatizo chungu nzima na ni baadhi tu ambayo yamesuluhishwa na serikali ya Kenya.
Serikali isiseme ati kwa sababu tunagoma. Watu wanagoma kila pahali, na sisi tunagoma kwa sababu serikali yenyewe ndio haitaki kusikiza. Serikali inatumia mabilioni ya pesa kununua equipment na watumii pesa yoyote kulipa madaktari, kulipa wauguzi. Na kila nchi, hata Tanzania madaktari wanagoma, hata Cuba yenyewe madaktari wanagoma.
Mwezi jana Rais Uhuru Kenyatta aliandamana na magavana Anyang' Nyong'o na mwenzake wa kaunti ya Marsabit Mohamud Ali katika kufanikisha mkataba baina ya Kenya na Cuba ya kuajiri madaktari watakaohudumu hapa nchini Kenya. Hata hivyo, wadadisi wamepinga hatua hiyo na kusema hadi pale serikali itakapoweza kutatua matatizo ya madaktari hapa nchini Kenya, ikiwemo kuajiri madaktari 1200, ndiposa wataweza kukaribisha hatua hiyo. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Naam, na hapa Marekani, baada ya mmiliki wa kampuni ya Facebook Mark Zuckerberg kuhojiwa na jopo la seneti la Marekani kuhusu uwazi na utumiaji wa maelezo binafsi ya watumiaji wa Facebook, bado kuna masuala ya kujiuliza kwamba nini sasa kitafuata baada ya mmiliki huyo kutokea mbele ya bunge kwa siku mbili mfululizo. Katika maelezo yao ya awali, wabunge walitaka utunzaji mzuri wa maelezo ya watumiaji wa Facebook kufuatia kashfa iliyokumba mtandao huo baada ya maelezo ya mamilioni ya watumiaji wa mtandao huo kuchukuliwa bila idhini zao na kuathiri mamilioni ya watu.
Katika mahojiano jana, Zuckerberg aliliambia jopo hilo kwamba yeye mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa watumiaji milioni 87 wa mtandao wa Facebook ambao maelezo yao yalitolewa bila idhini zao katika kampuni ya Cambridge Analytica. Lakini alisisitiza kwamba watumiaji wa Facebook wana uwezo wa kudhibiti maelezo wanayotoa katika Facebook, kwa maana ya kwamba wanaweza kuandika na kutoa maelezo hayo wakati wowote wanapopenda.
Gavana wa jimbo la California Jerry Brown amekubali kutuma wanajeshi 400 kufanya doria kwenye mpaka wa Marekani na Mexico baada ya ombi la Rais Donald Trump kutaka majimbo yaliyo mpakani kutuma wanajeshi 4,000 mashariki mwa mpaka huo kukabiliana na wahamiaji haramu na ulanguzi wa dawa za kulevya. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba uhusiano kati ya Marekani na Russia ni mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa wakati wa vita baridi miongo 6 iliyopita. Kupitia mtandao wake wa Twitter, Trump ameionya Russia kuwa tayari kwa mashambulizi ya kijeshi ndani ya Syria, huku Russia ikionya kwamba itatungua makombora yatakayoilenga Syria. Kiongozi wa dini ya Katoliki duniani Papa Francis ameomba msamaha kutokana na kile ametaja kama makosa makubwa aliyoyafanya katika kushughulikia tuhuma za unyanyasaji wa kingono zilizokuwa zikiwaandama makasisi wa kanisa hilo nchini Chile.
Naam, na huko jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, wanawake waliotelekezwa pamoja na watoto wao wameendelea kufika katika ofisi ya mkuu wa mkoa huo ili kusaidiwa kuwapata kina baba walioachia watoto pasi na kutoa huduma muhimu, huku kukiwa na maoni tofauti tofauti juu ya usahihi wa shughuli hiyo. Idi Uwesu anatuarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Wewe nimesema kama haji kwa wito wa barua mimi nitaenda kumkamata. Simetangaza pale.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akisisitiza hatua zitakazochukuliwa kwa wanaume watakaokataa wito wa kufika hapa kujibu tuhuma za wanawake waliowashtaki. Rose Mremi ni mmoja wa wanawake waliofika hapa kudai haki ya malezi kwa watoto wake watatu, na hapa akiwa ameambatana na mmojawapo ambaye ni mlemavu wa macho, akilia kwa hisia baada ya kufika hapa na kukuta mzazi mwenzake hajaitwa bado.
Sasa kwa vile juzi nilikuja nikaambiwa kwamba nitasikilizwa leo. Leo nimekuja nikaambiwa mwanaume hajapigiwa nani simu kutoka mkoani. Nicho kitu kinaniuma sana. Mimi hapa nilipo naumwa sana, huyu mtoto haoni, na pia alipata matatizo, alikuwa shule ya msingi Patandi.
Nyinyi ndio mnatusumbua. Kwani ungetunza wewe tungekuite tungekuwepo sisi?
Kwa wanaume waliofika hapa kuitikia wito wa mkuu wa mkoa, wanaeleza sababu za kwa nini baadhi ya kina baba hutokea kutelekeza watoto.
Nilikataliwa kwa sababu ni masikini. Kwa hiyo ina maana aliondoka pale nyumbani kwa kuwa mimi ni masikini. Ndio maana akaamua kuondoka kurudi kwao. Sasa anapoona maisha yanakuwa magumu, anakumbuka kule alikotokea.
Hapa ni eneo la kwanza ambapo wazazi wa pande zote mbili wanakutana hapa na maafisa kutoka ustawi wa jamii kwa ajili ya mazungumzo na kukubaliana hatua inayofuata kwa ajili ya malezi ya watoto ambao wamekuja kulalamikiwa. Hatua hii inasemekana kama ingefanyika awali kwa miaka ya nyuma isingeweza kufikia hapa. Mzee huyu anatueleza kuwa kwa busara za watu wa zamani ilikuwa mambo haya yanaishia nyumbani na si kufika katika hatua hii.
Wazee wa upande husika na wazee wa upande husika wanakaa, wanajadili, wanapata ufumbuzi bila kujua watu wengine. Lakini dunia imebadilika. Dunia hapo awali sio leo. Wapo wanaofanya hayo mpaka sasa hivi wenye kutumia busara hizo, lakini wengi wao hawafanyi.
Afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam Frola Masue anasema wamekwisha sikiliza mashauri zaidi ya 400. Wapo waliokubaliana na wengine mambo bado magumu.
Kuna ambao pia wamekataa kusema kwamba watoto si wa kwao. Tuna wataalamu kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali ambao pia sasa tumewapeleka ili waende wakacheki DNA.
Hata hivyo, kumekuwepo na maoni tofauti juu ya shughuli hii, licha ya wengi kukiri kuwapo kwa tatizo Lakini kulikuwepo na njia sahihi zaidi ya kulifanyia kazi.
Approach iliyotumika kwa jicho lingine ukiangalia unaona kwamba ni approach ambayo pengine pale mwisho haitaleta matunda hayo ambayo yalikuwa yanakusudiwa ya kusaidia kweli wanawake. Kwa sababu sisi tuliamini kwa kutambua kwamba kuna changamoto katika taasisi hizi, basi serikali ingeangalia ni jinsi gani inaweza kuzitatua hizo changamoto katika hizo taasisi ili wananchi waweze kufikia haki.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, yapo majina ya wanasiasa, viongozi wa dini na watu mashuhuri ambao wanadaiwa kutelekeza watoto wao, akiwemo waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi katika Duniani Leo. Na filamu ya superhero Black Panther inaendelea kuvunja rekodi mbalimbali. Black Panther, filamu ya kwanza ya kampuni ya Marvel kuongozwa na mwongozaji Marekani mwenye asili ya Afrika, imeingiza pesa nyingi sana kuliko filamu maarufu kama vile Titanic. Hapa studio leo niko na mwenzangu Mkamiti Kibayasi. Mkamiti, maelezo mengi yanatolewa kwamba filamu hii imevunja rekodi na kutengeneza pesa nyingi. Sijui unafikiri ni kwa nini?
Kama unavyosema, filamu hii imeweza kuweka rekodi kubwa zaidi ni kutokana na kwamba mandhari yale yaliyotengenezwa kupitia filamu hiyo. Utakumbuka filamu hii imetengenezwa kule barani Afrika ikiwashirikisha Waafrika weusi ambao wana asili kutoka Afrika. Sasa mbali ya kwamba hicho ndicho kilikuwa kitu kimojawapo kimeweza kufanya filamu hii iweze kupata umaarufu zaidi, pia yale maudhui yaliyotumika katika kutengenezea filamu hii, kama utakumbuka kwamba zile nguo zilizokuwa zimevaliwa na wale waigizaji wote wa kike na wa kiume zilikuwa zimetengenezwa katika nakshi za Kiafrika, zikionyesha jinsi ambavyo karne hizo wafalme kule barani Afrika walivyokuwa wakivaa, wakiendesha shughuli zao.
Lakini swali kubwa na gumzo linaloendelea kwa sasa ni kwamba sasa filamu hii imeweza kuingia mpaka Saudi Arabia ambako kule inaonekana soko kuwa gumu zaidi kwa filamu. Kwa nini imekuwa hivi?
Filamu hii kama nilivyosema, unajua hapa Marekani filamu hizi zinazoonekana hivi sasa na kuonyeshwa hata kwenye majumba ya filamu huwa kwanza zinaonekana kupitia vitabu. Basi vile vitabu ambavyo watoto shuleni, hata watu wazima katika library huwa wanavisoma kuelezea kwamba hadithi hii iko hivi na hivi, na baadaye inakuja kutungiwa filamu. Basi hicho ndio kilikuwa kichocheo cha kwanza, kwa sababu ilikuwa inaelezea maudhui kutoka bara la Kiafrika, ikielezea kwamba kule Afrika kuna falme nyingi kama za kina Shaka Zulu, kuna za Mansa Musa wa Mali na kadhalika. Sasa baada ya kusoma kile kitabu, Ryan Coogler
Lakini kwa upande wa Afrika yenyewe sasa ina mchango gani kule?
Afrika ina mchango mkubwa Mary, kama utakavyofahamu, nilivyosema awali kwamba Lupita Nyong'o, yeye ambaye wazazi wake wanatoka nchini Kenya, amekuwa mvuto mkubwa kwa sababu wanamuona kama ni Mwafrika mwenzao kuingia katika fani kubwa ya filamu hasa nchini Marekani, taifa linaloonekana kwamba ndilo limeendelea katika masuala ya kidijitali, ya teknolojia ya sasa kuhusu masuala ya filamu na kila kitu. Kwa hiyo kwa Afrika, yani wanajiona kwamba aha, kumbe Afrika tunaweza, hatuko nyuma, mpaka hata watoto wetu wanaweza kuingia katika fani kubwa kama hii na kuweza kumulika na kuonyesha bara la Afrika, kututangaza. Hususan sasa hivi Wakenya wenyewe wanajiona kana kwamba kumbe Kenya tumeweza kufika mpaka Hollywood.
Shukran sana Mkamiti kwa nasi hapa studio. Basi nakusihi tu mtazamaji pia na wewe upate kwenda kuangalia filamu hii popote pale utakapoweza kufika. Na hapo ndio tunakamilisha Duniani Leo. Ulikuwa nami Mary Mgawe na kutakia usiku mwema, lakini tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Shukran.